Ya, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Habari Njema TV, karibu katika kipindi chako cha Saa ya Uzima. Naitwa Nelson Bernard ya Apostle, na pia ni baba wa mtoto mmoja na mke mmoja pia. Namshukuru Mungu kwa ajili yao, kikweli amekuwa baraka sana kwa ajili ya utukufu huu na kwa ajili ya mafuta haya ambayo mnaona kila itwapo leo yanatiririka, kwa sababu ni sehemu yao ya kutengeneza. Bila furaha yao mimi si chochote wala si lolote. Kwa hiyo ni hivyo, namshukuru Mungu kwa ajili yao. Leo nilitaka haraka haraka tuangalie, kuna waumini wengi ambao wamekuwa wakiteseka sana katika makanisa yao. Wengine wamekuwa wakionekana kabisa hawafai, na wengine wanaonekana yani wao si chochote wala si lolote. Na tumekuwa tukishuhudia, kuna mmoja alinifuata ofisini akaniambia, mimi nimeokoka na nampenda Yesu, lakini imekuwa ni mtihani wa kuacha pombe, lakini nimejikuta mpaka kanisani naondolewa. Kwa hiyo nikamwambia usife moyo, kwa sababu pamoja na ulevi huo au pamoja na kunywa pombe, kwanza masuala ya pombe na masuala hayo ya imani haviendani kabisa. Hayo mambo ya mwilini na mambo ya rohoni ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo wewe uko katika, yani hiyo pombe unainywa katika hali ya mwili na sio katika hali ya roho. Kwa hiyo ni moja sababu ya wewe kutimuliwa ni kwamba umekosa kupata mtu wa kukusimamia ambaye ametumwa na Yesu mwenyewe Kristo, na sio wale ambao wanajituma wao wenyewe. Nikamwambia wewe ulikutana na watu ambao wameingia kwa siri katika kazi ya utukufu wa Mungu. Nikamwambia wewe umejikuta tu kwamba umeingia katika sekta hiyo, lakini ungekutana na mtu ambaye ametumwa kabisa na Mungu na Yesu Kristo, angeweza kukuacha ukaendelea katika kanisa lake au katika kushare na waumini wengine. Hivyo ni nawaasa watumishi wa Mungu, wewe kama umetumwa na Kristo mwenyewe, hebu jaribu kufanya kazi ile ambayo Yesu Kristo amekutuma na sio wewe uliyejituma, kwa sababu kondoo wengi ambao wamekuwa wakiingia ndani wamejikuta wanatoka kwa sababu ya kutokujua ni sekta gani usimamie. Hivyo naomba ujitahidi sana katika hayo. Yeah. Naomba ujitahidi katika hayo. Kwa hiyo ukisoma katika Biblia, Biblia inaeleza wazi kabisa kuna roho na mwili, kwa maana mwili na roho haviwezi kupatana. Na Yesu aliufia mwili, alifia dhambi, dhambi ambayo ilikuwa kwa sehemu nyingine ni mauti. Na ukisoma katika kitabu cha Wakolosai anasema kwamba kwa hiyo mtu asihukumu kwa chochote kile. Wewe ni nani unayemhukumu mtu? Hiyo kwa vinywaji, kwa chakula, kwa Sabato. Inaeleza Wakolosai sura ya 2. Kwa hiyo msiwahukumu watoto wa Mungu, msiwatese watoto wa Mungu, wao ni baraka sana. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu, wewe unayesema kwamba unapenda sana pombe, wewe endelea kunywa, endelea kunywa, endelea kunywa. Ya, kama Kristo ataona kwamba haifai, atakuondoa katika hali hiyo, lakini sio mwanadamu kama wakwambia, lakini Kristo yeye kuhusu pombe hapana, hapana. Kwanza sijawahi kusikia anasema vitu kama hivyo. Kwa hiyo pendwa, endelea tu kutafakari maneno yake na kusoma sana Biblia, kwa sababu ndio hivyo unakutana na watu ambao hawajamjua Mungu na ambao wamejiingiza kwa siri, unakuta wanakupoteza kabisa, unakuta wanakupoteza kabisa. Lakini mimi nakuasa tu uendelee hivyo, ni hivyo tu, ya, ni hivyo tu. Na watumishi wa Mungu, nyinyi kazi yenu tu, hebu someni kitabu cha Matendo ya Mitume sura 13, sura 13 mstari wa 38 inaeleza wazi kabisa. Ngoja nisome wakati naenda kuingia hatua nyingine. Kitabu Matendo ya Mitume sura ya 13. Faster. Kimbia. Inasema hivi: basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie Kuhesabiwa haki katika yani kumbe swala hilo ni mtu kumwamini Yesu Kristo basi. Kwa kazi yenu ni kuhubiri Kristo ili watu wamwamini Yesu Kristo na wajue kwamba amesamehewa dhambi zao, sio kuwahukumu katika vinywaji vyao na vyakula na mambo mengine. Ninyi ni baraka sana watumishi wa Mungu, endeleeni kuchapa kazi ya Mungu ambayo amewatuma. Lakini kama mmejiingiza kwa siri, hebu acha kazi hiyo, wafanye wale watu ambao wameitwa. Ya, tunaendelea.